Shukran sana kwa hiyo dhifa ambayo ilifanyika hapo jana. Na serikali imewataka watu wanaosimamia watu walio kwenye mpango wa Inua Jamii kuhakikisha wanatoa pesa kila mwezi. Hii ni kufuatia ongezeko la watu kukosa kutoa pesa hizo licha ya mageuzi yaliyofanyiwa mpango huo. Kulingana na msimamizi wa mpango huo Godana Boru, walengwa wa mpango kwa sasa wanapokea pesa zao kupitia M-Pesa baada ya mpango wa awali wa fedha hizo kutumwa kwenye akaunti za benki kuondolewa. Walengwa wamesifiwa mabadiliko hayo kwani yanapunguza gharama za usafiri kwenda benki kila mwezi kama ilivyokuwa hapo awali. Kufikia sasa walengwa milioni 1.7 wako chini ya mpango huo. Wameomba serikali kuongeza mgao huo kutokana na gharama ya juu ya maisha.
Hiyo. Anahesabu uone kama ni nne. Hesabu peke yako.
Eh, iko sawa.
Sasa hizo.
Na unajua kwa nini?
We are able to meet close to 25, 26 there with different issues which were resolved. Some of them were not aware that the funds are already in their eCitizen wallet. Others are not aware that how they can go about withdraw that particular fund. Others had issues of their number, which has been shared with somebody else, and so on and so forth. And all those things were amicably resolved. This particular change has been of greater help to them because of the fact that it has reduced the movement from their home to the nearest shopping center where they go and access that particular fund.
Nafurahi sana kwa sababu tumekatiwa hiyo pesa tulikuwa tukitumia kwa transport, na akienda huko anatumia hata ananunua vitu vile hakuwa amepanga. Sasa akiwa hapa atakuwa na muda wa kupanga kile atatumia na hizo pesa kwa mtoto na mahitaji ya mtoto na.
Washikadau mbalimbali.